KAITANGAZE TV. Full Deliverance.
Kujiondoa kwenye sadaka au mazindiko ya familia. Narudia tena somo la leo, kujiondoa kwenye sadaka au mazindiko ya familia. Mazindiko ya familia huwezi kuelewa nachomaanisha, lakini tega sikio dakika 20, halafu dakika 10 na kwenda kukuombea dada. Utaona shida ya ndoa yako inatokana na sadaka na mazindiko ya familia. Utaona shida ya familia yako inatokana na sadaka ulizozitoa. Kuna mahala umetoa sadaka na zile sadaka zinatesa familia. Kuna mahali umezindika, yale mazindiko uliyowazindika watoto wako yanatesa familia. Uliwahi kuyakataa, lakini namna uliyoyakataa hayakuweza kuondoka kwa sababu uliyakataa pasipo kuvunja kwa sadaka. Haleluya, sema ameni. Hebu sema sadaka za familia na mazindiko ya familia yanaangamizwa na sadaka unayoitoa wewe mbele za Mungu. Narudia tena pointi hili, iandike. Sadaka ya familia na mazindiko ya familia yanaangamizwa na sadaka unayoitoa wewe mbele za Mungu. Sadaka unayoitoa mbele za Mungu ndiyo inayokwenda kuangamiza sadaka na mazindiko uliyoyafanya. Kule ulipokwenda kutafuta mazindiko, kuna sadaka ulizitoa, kuna fedha ulitoa, kuna kuku ulichinja, kuna damu zilihitajika, na ile damu ikawa ni laana ya familia, ile sadaka ikawa laana ya familia. Ndio maana leo familia imepoteza mwelekeo kwa sababu ya sadaka zako na mazindiko ya familia uliyofanya. Sema Mungu anaongea na watu. Mgeukie jirani yako mwambie Mungu anasema na wewe. Nyosha mikono yako juu, niombe Mungu unapokwenda kuomba Mungu asikie. Nyosha mikono yako miwili. Sema Bwana Yesu, naomba uniondoe kwenye sadaka na mazindiko ya familia. Naomba uniondoe kwenye sadaka na mazindiko ya familia yaliyofanywa na baba yangu na mama yangu, yaliyofanywa na mume wangu na mke wangu, yaliyofanywa na babu zetu. Kumbe leo familia yangu inahangaika, hela napata haikai, kumbe ni zile sadaka, ni yale mazindiko. Siku ya leo nakwenda kuyavunja kwa jina la Yesu. Siku ya leo nayabomoa kwa jina la Yesu. Sema fire, sema fire, sema moto, sema moto wa Bwana ukayateketeza leo kwa jina la Yesu aliye hai. Kisukari cha familia yenu kinatokana na sadaka na mazindiko. Kuna mazindiko yalifanywa hayajavunjwa, ndio maana kisukari, kansa, presha, majanga yako ndani ya familia. Sema amen. Hebu sema leo. Hebu sema kwa Kiingereza, today is my day. Rudia tena. Hata kama unasemea chini ya miembe, wewe sema tu. Sema tena. Hebu sema today is my day. Familia yenu kuna mazindiko. Wewe babu ulifanya mazindiko. Ulimzindika mwanao wa kwanza, ukazindika mke wako, ukazindika unakokaa, umezindika mambo yako, umezindika mpaka nguo unazovaa, halafu unataka Mungu akubariki. Saa ngapi? Thubutu. Sema amen. Hebu sema amen. Sema mazindiko. Tatizo la kwenye ndoa yako sio kurogwa, ila ni sadaka na mazindiko ya familia yenu. Tatizo la watoto kukosa mwelekeo ni sadaka na mazindiko ya familia. Mbaya zaidi.
Mwambie Bwana nitoe. Bwana anasema na moyo wako kijana, na kama hayapo leo Mungu atakupa mafunuo. Kama hauyajui, Bwana hawezi kuleta jambo kama halikutokea ndani ya familia. Bwana atakutokea leo. Bwana, yawezekani kaka yako wa kwanza alienda mahala, alienda kwa mzee Manyaunyau, akapiga manyanga, akamtolea sadaka, akakuzindika, ukazindikwa. Leo Mungu akutoe. Sema amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ulienda kwa kina Kimanzira, wakachekecha, wakachekecha, wakachekecha familia yako, mkatoa sadaka, mkazindikwa na kuku mkachinja. Nakwambia leo Mungu akutoe. Sema amen. Kama wengine unaweza unalia, hivi mimi Mungu ameniacha kivipi? Hivi mimi Mungu ameniachaje kwanza? Hivi kwa nini kila kitu ni mimi? Kwa nini mambo yote ni mimi? Hapana. Unawasha kwenda Kariakoo. Ukitoka Kariakoo unatoka una hata asubuhi. Unajiuliza hivi nimenunua nini? Yaani kuna mtu mwingine alitoka kwenye daladala na anawaza hivi hela yote nimeisha kweli. Akiangalia leo nunua nimetafuta. Sema sadaka na mazindiko.
Sadaka na mazindiko.
Sema sadaka na mazindiko.
Sadaka na mazindiko.
Sema sadaka na mazindiko. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Bwana apewe sifa sana. Mzee mmoja alipostaafu akapata milioni 240. Baada ya kuwa amestaafu, alipopata ile milioni 240, baba yake naye alikuwa ni mstaafu wa mwaka 90. Yeye amestaafu 2012, alafu baba yake alistaafu mwaka 90. Sasa kwa sababu mazindiko ya marehemu baba yake wa yule baba yake, huyu kijana wake amestaafu ana milioni 240, alafu baba yake sasa alistaafu 90, lakini baba huyu wa 90 aliwahi kufanyaga mazindiko. Yule baba alipopokea pesa, hebu sema milioni 240. Sema milioni 240. Unajua wengine wao wanaziacha benki wanatoa kidogo kidogo, sawa eh? Yeye alienda akatoa akaweka kwenye gunia. Alafu kwenye daladala akamwambia konda, nina hela. Ili gunia lote hili ama gunia unaona hii hela. Kama unasemaje? Hela. Konda kuangalia 5,000 5,000. Hebu sema 5 5. Mbeya. Hebu sema Mbeya. Mbeya Uyole 5,000 5,000. Kuja kuangalia. Konda akamwambia dereva paki hapo. Kuna mtu tunataka tumchukue tumshushie mzigo huyo baba. 5,000 5,000 milioni 200. Amen. Sema amen. Na 40 baba kazikusanya kusanya atoa kajaza jaza mle. Kwani kule baba akatapeliwa akatoka kule, yani msomi. Yani mtu msomi alafu na ni mwanajeshi. Yani akili imefyatuka kaziweka kwenye gunia, baba kwenye daladala. Baba akaenda kuchukua teja. Sema teja. Mume wangu ananipiga sijui nini na nini. Sadaka na mazindiko. Sema amen. Sema amen. Kama umekuja na mume wako mtikise, mwambie mume wangu umesikia. Kama umekuja na mwanaume mtikise, mwambie umesikia. Lestuta mwambie Evans umesikia. Sema amen. Mazindiko na sadaka yanaweza kukufanya ukaona mji wa Dar es Salaam kama sio sehemu ya kukaa. Ukufanya wewe, lakini kuna aliyefanya. Ukufanya wewe, lakini kuna aliyefanya kwa niaba yako. Ukutenda wewe, lakini kuna aliyetenda kwa niaba yako. Ukufanya wewe, kuna aliyefanya kwa niaba yako. Zaburi 106 mstari wa 37 hadi mstari wa 38. Zaburi ya 106 mstari wa 37 hadi mstari wa 38. Naomba usome.
Nitasoma
Kumbukumbu la Torati, ndio.
mstari wa 37 mpaka 38.
Ubarikiwe.
Naye nasema, naam, walitoa wana wao na binti zao
Inasemaje? Naam. Unaona?
Walitoa watoto wao na binti zao
kuwa dhabihu kwa mashetani.
Kuwa dhabihu kwa mashetani. Unajua maana hii neno? Waliwazindika watoto wao, wakazindika nyumba zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Endelea.
38.
38.
Wakamwaga damu isiyo na hatia,
Wakamwaga damu isiyo na hatia,
damu ya wana wao na binti zao,
damu ya watoto wao na binti zao,
waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani,
waliowatoa dhabihu kwa mazindiko ya nchi,
nchi ikatiwa unajisi kwa damu.
nchi ikajawa laana kwa sababu ya damu.
Amen.
Sema amen. Bwana apewe sifa sana. Hebu sema amen. Watoto wanaweza kuwa maraya kwa sababu ya mazindiko yao. Watoto wanaweza kuwa maraya kwa sababu ya sadaka na mazindiko uliyoyafanya. Watoto wanaweza wakawa majambazi kwa sababu ya sadaka na mazindiko uliyoyafanya.
Yes.
Watoto wanaweza wakawa vunja nyumba za watu kwa sababu ya mazindiko na sadaka ulizofanya.
Kaitangaze TV. Full Deliverance.